Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina. Amina kabisa.
Basi ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwaminifu.
Amina kabisa.
Nimefika kanisani kwako mahali hapa, lakini nimefika kwa jambo moja tu, nimekusudia kwa ajili ya Mungu.
Amina. Amina.
Basi mtumishi wa Mungu, mimi nimekuja kutoa ushuhuda mbele za watu na mbele za dunia nzima, ili wapate kuelewa nini kilinitokea, nini kilichonitokea ndani yangu.
Amina. Amina kabisa.
Basi mtumishi wa Mungu, mimi nilikuwa na mkutano kutoka Kakola pale mjini.
Amina kabisa.
Nikiwa na mkutano ule, mkutano nilifanya mkutano wa siku 6 na nilimaliza vizuri mkutano huo. Nilipomaliza vizuri hivyo, na kweli huo mkutano nilifanya kama siku 6. Siku ya mwisho nikawa najiandaa kuondoka kuja Nyangarata, kama unavyojua kwenye familia yangu. Lakini wakati kabla ya kuondoka, kuna jambo moja lililotokea. Wakati naenda kulibeba beki, naenda kuiwekea pikipiki ili nikaweke beki juu. Nilipoweka beki juu ya pikipiki, pikipiki ilinyanyuka ikanikosa miguu kunipiga, ningekuwa miguu haipo. Labda na majeraha haya unayoyaona yangekuwa hayapo. Mungu alisaidia, beki nikaliachia. Beki nilipoliachia, baadaye tukamshukuru Mungu tukaondoka. Tulipoondoka tumekimbia, kama unafahamu, kwa kutoka Kakola mjini kuja kwa mganga wa kienyeji kwa Ruyombya, tumepita kidogo. Ndipo nikaona pikipiki nyuma yetu inakuja inatupita. Ile pikipiki ilikuwa na mwendo mkali sana. Kwa baadaye ikapita ikaishiria. Kumbe mbele yetu kulikuwa na bajaji inakuja haina taa. Na mwenzangu sasa vumbi la katikati kutokana na mabarabara yetu, ikawa tumekutana ile bajaji uso kwa uso. Sikujua niligonga nini, kwa baadaye ndio ikatokea ajali hii unayoiona.
Ilikuwa ni saa ngapi wakati mnatoka Kakola usiku? Ilikuwa ni saa ngapi
Wakati wa kutoka Kakola tulikuwa kama muda wa saa 2 ya usiku.
ya usiku?
Tunaelekea na kuja nyumbani. Ananileta yule mwenye bajaji, ni wa mtu mwenye pikipiki, alikuwa ni mtu wa Kakola aliyeokoka, tuko kanisani kwetu pale kwa mchungaji Benja.
Ilikuwa ni siku gani?
Ili siku ilikuwa ni siku ya Jumapili ya kumaliza mkutano, tarehe 15 Jumapili.
Tarehe ngapi? Jumapili. Sawa kabisa.
Basi kwa baadaye ajali ikatokea, kwa baadaye ikapatikana Wasamaria, mwenye bajaji akakamatwa na mimi nikaja kubebwa nikapelekwa hospitali. Fika kule kwa baadaye nikapata matibabu. Unaponiona hivi, mdomo ulichanika, pua ilichanika, shavu ilichanika, kwa baadaye na mguu ulichanika. Basi kwa baadaye kwa kipindi hicho kwa baadaye nikapelekwa Bugarama, kuna hospitali Bugarama pale unapoelewa. Fika pale matibabu yakaendelea. Kufika Jumatatu, kuamkia Jumatatu nikawa nimepata ufahamu. Nikaendelea na ufahamu huo Jumatatu. Lakini Jumanne tulipoamka asubuhi kufika saa 3 nikawa nimenyamaza kimya. Inawezekana tuliki zangu zingine nimezirusha kwenye mtandao zimeonekana. Nilizima kabisa. Mke wangu akaanza kuhangaika na wachungaji mbalimbali. Basi kwa baadaye nikabebwa kupelekwa Kahama. Tumefika Kahama, kule Kahama tulipofika kule Kahama ilitokea jambo hamna tiba yoyote iliyotokea pale. Wakati tumeendelea hivyo walisema hamna kuongea, hamna nimezima, hamna kupumua. Nilikaa kama masaa 24, karibia na siku 2. Kwa baadaye Jumatano ndio nikazinduka. Nilipozinduka ndipo nikapelekwa Shinyanga. Nimejikuta niko Shinyanga hospitali ya mkoa. Lakini katika kuzinduka kwangu kuna maneno niliyoyapata Jumanne.
Sawa kabisa.
Na hayo ndio nimekusudia kuja kuyasema hapa. Haya maneno yanasema kulitengeneza kanisa na watu wajiandae, kumbe unyakuo upo.
Kwa hiyo hii jambo baada ya kuzima kuna Mungu alikuchukua.
Mungu kunichukua kunipeleka mbinguni kunichukua, lakini kunichukua kwangu ni kule maelekezo nilipewa tu, maelekezo ni sauti iliyokuwa inatoa kama maelekezo.
Sawa kabisa.
Kama mtu kuzungumza mimi na wewe tunapozungumza hivi.
Sawa kabisa.
Maelekezo yale niseme sio maono nimelala, nilikuwa ni mtu mzima kama kifo. Maana ilikusudiwa paka nirudishwe, lakini ilishindikana kutokana na madokta walivyosema hivi aendelee watu kuchunguzwa kwa namna nyingine. Ni Mungu tu alikuwa amekusudia hivyo.
Sawa kabisa.
Lakini maelekezo haya niende kwa kifupi kwa sababu muda wetu tunaenda. Kanisa limepewa vipengele 12.
Kabisa.
Kipengele cha kwanza nasema kanisa lijitakase. Muda umefika wa unyakuo na umekaribia. Kila mtu atengeneze na kanisa liwe na matengenezo ya kunyakuliwa.
Sawa kabisa.
Hicho ni kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili, kanisa Litengeneze wanakwaya, wanakwaya maanake watengeneze kwa ajili ya unyakuo, bendi na watu wanaoimba. Maana kuna baadhi ya watu nilisikia kama maono kuyaona kama kuona sauti iliyotokea kwa ajili ya waimbaji wa kipekee. Rose Muhando, mfano ulitolewa kwa Rose Muhando na Boni Mwaitege. Nikajua ni watu wa nje wanaoimba nyimbo za kujitegemea, lakini wanakwaya watengeneze kutubu kwa ajili ya kutengeneza. Maana wanakwaya niliona ni baadhi ya watu ni wengi, na watu weupe niliowaona, wazungu, wa China, namna gani mbalimbali ya binadamu, lakini wameachwa. Lakini kipengele cha tatu kinasema ni kipengele cha madeni. Mtu aliye na deni ndani ya kanisa, uwe mtumishi wa Mungu, uwe unafanya kazi kwenye serikali, uwe kwenye kampuni, uwe kwenye sehemu yoyote, unatakiwa ulipe deni ili kutengeneza maisha yako ya baadaye kwa wakati muda hujafika. Hilo ni jambo la tatu. Wachungaji wahimize watu walipe kutoa nadhiri kanisani. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne ni jambo la ndoa. Mtu aliyefunga ndoa haruhusiwi kufunga ndoa mara mbili, na maandiko yenyewe yakatolewa Mathayo 19 mstari wa kwanza na Mwanzo sura ya 2 mstari wa 26 mpaka 28. Yako maelekezo pale kwa ajili ya ndoa. Mtu aliyefunga ndoa kanisani, yani madhabahuni, awe mchungaji au askofu awe mshirika, hapaswi kufunga ndoa mara mbili mchungaji. Ni vitu hivyo vilivyotolewa katika maelekezo. Kipengele cha tano ni kipengele cha kubatizwa, na maandiko na yenyewe yalitoka. Kubatizwa mtu ni sheria, abatizwe na meza ya Bwana. Maandiko yalitoka Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 10, Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza mpaka 8, Injili ya Yohana 19:39 mpaka 42. Watu lazima watu wabatizwe, na baada ya miezi miwili, mwezi wa tatu, watu wale meza ya Bwana. Maana yake kwa mwaka wapate meza ya Bwana mara tatu. Hayo ni maelekezo niliyoyapata. Hicho ni kipengele cha 4. Kipengele cha tano ni mtu apate kutengeneza kati ya ndugu, mtu na ndugu yake na mtu aliye kanisani. Maana yake kuachilia. Ukisoma Mathayo sura ya 5 kuanzia mstari wa 4 na kuendelea mpaka mstari wa 8 utaona pale. Na maandiko yalitolewa hayo na sura ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 17 utaona pale. Yale maandiko yalitolewa kwa ajili ya kuachilia, maana yake kusamehe, kama hayo maneno yaliyozungumzwa katika habari za kutengeneza. Kipengele cha sita, kipengele cha sita ni hiki hapa, ni kuhubiri Injili. Injili ihubiriwe, watu wahubiriwe pande zote. Haizalishi ni mtu wa dini gani, ila aisikie Injili ili kwa baadaye asije akasema sikuhubiriwa. Kanisa limekaribia kunyakuliwa. Tukiangalia kitabu cha Wathesalonike sura ya 4 mstari wa 13 na kuendelea utaona pale kwa ajili ya kanisa. Tukiangalia kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa kwanza mpaka 18 kwa ajili ya mpinga Kristo amejiandaa kuja kutengeneza mambo yake ya duniani. Sasa mimi niseme mchungaji, vipengele vilivyobaki 6, mimi niishie hapo kwa vipengele nilivyopewa kama hivyo, lakini viko 12. Vingine nitaviacha kuvipaki, labda nitavisema kwenye mikutano, kwenye masemina kama nikipata nafasi. Lakini hii nafasi nimezungumza iwe usiku na mchana, makanisani na nje ya makanisa. Lakini nitazungumza kwa sehemu nyingine kwa kipengele cha mpinga Kristo. Mpinga Kristo amejiandaa kuja kulitesa kanisa kwa baadhi ya watu watakaobaki duniani na watu watakaokuwa wako ndani ya kanisa wanachezea dhambi. Hawa watakuwa ni wasindikizaji wa kanisa, na Mungu amejiandaa kulinyakua kanisa. Niliposikia haya maneno niliumia sana na nimeshindwa kujizuia. Nimeamua kufanya hivyo mimi kama mtumishi wa Mungu na kama mtoto wa AGT, kama baba yangu Mwakipesile mahali atakaponisikia, na Askofu Wawa na askofu wa kanda Machimu, Askofu Ngurume Zakaria na mchungaji askofu wa jimbo Makara na Emmanuel Enoka. Basi ni wachungaji mbalimbali. Lakini haya nimeyasema kwa sababu kuna maumivu ya watu kuachwa.
Asilimia karibia kama 80 kanisa limebaki kama wengine baadhi wamebaki hivyo. Lakini kwa haya yote hitimisho lake ni kutengeneza, ili kuacha dhambi na kutengeneza kwa nafasi yako mwenyewe. Na wachungaji watasimama kwa sehemu kupinga dhambi ndani ya kanisa. Mtumishi wa Mungu, haya yote yalijitokeza hivyo, na mimi sikuyahitaji yatokee, lakini yametoka kwa sababu wachungaji wengi watanisikia, nchi Afrika nzima na nchi za mabara ya Ulaya watasikia. Atakayelisikia alichukue, atakayekataa akatae. Na mimi nasema haya kutokana kwa sababu ujumbe huu nimeshindwa kujizuia kutokana na kanisa lilipofika. Na ndiyo maana leo tunaangalia mambo yamebadilika, watu wanafunga ndoa mara mbili. Wachungaji, kama nilipozungumza kwenye kipengele cha kufunga ndoa, mchungaji anafungishwa ndoa mara mbili, washirika wanafunga ndoa mara mbili. Hilo na limekuwa mazoeleko na ndani ya kanisa. Kumbe kanuni ya Mungu alisema ndoa mtu akifunga mara moja amemaliza. Ndio hiyo kanuni mchungaji. Alipo nafasi ya kuweka wanawake wawili. Na hilo la ndoa nilijaribu kuhoji, maneno yakaja ikasema hiyo ilikuwa ni kanuni ya binadamu ya kipindi cha Musa. Tangu mwanzo Mungu alifungisha mwanamke mke na mume. Nikauliza kwa kipindi cha Yakobo. Yakobo majibu yakatoka, Yakobo alifanya hivyo kwa sababu kwa kusindikizwa na ndugu, sio kanuni ya Mungu. Ibrahimu ni tamaa ya mwili wake kwa kusema yeye hatazaa, ndio akazalisha mwanamke, lakini kanuni yake ni mwanamke mmoja. Sasa mtumishi wa Mungu, mimi niseme kwa maneno kama haya nimeshindwa kujizuia.
Kabisa baba.
Kuna mambo mengi ya kusema yaliyobaki kama sita, yako kwenye mambo mengine paka ya kutumia ibada za masanamu, ibada za maji, ibada za hizo, labda naweza nikapata kipindi kingine naweza nikasema, lakini nizungumuze haya mambo. Nimeshindwa kujizuia kwa sababu kanisa liko mahali pabaya, na nimeona kabisa wanakwaya wako mbalimbali, makanisa mbalimbali na dini mbalimbali, watu wameachwa na wako kwenye jumba kama kondauni, wamekaa watu wengi wanakula vitu vya duniani. Nilishindwa kuelewa, na hii taarifa ilitoka sikuelewa kwa kipindi napata ajali. Hiki kipindi nilipata taarifa mwezi wa pili kama maono. Sasa haya ya kuja kwenye ajali na yenyewe yameletwa, ndipo nikadhibitisha kumbe kanisa liko karibu kuondolewa kwa kutokana na hii ajali. Lakini majibu ya kutoa taarifa ya kwaya kuachwa mwezi wa pili, nilikuwa na maombi ya siku 5 kavu, majibu yalitoka kwa ajili ya kwaya na wachungaji baadhi niliongea nao kwa taarifa hiyo nilitoa. Lakini ya ajali imekuja kuleta sasa picha ya kuonekana hivi kanisa kumbe limeandaliwa kunyakuliwa, na Mungu ameandaa, lakini na yeye shetani ameandaa kuiteka dunia. Na ndio maana watu leo wako tayari kutumia maneno ya binadamu bila kutumia maneno ya Mungu. Na ndio maana tukiangalia leo ujumbe leo huu unausema, kuna baadhi ya watu wataupokea walioitwa na baadhi walioajiriwa na Mungu, lakini kuna baadhi wengine wamejiajiri. Kuna wachungaji wamejiajiri na maaskofu wamejiajiri. Hili watalipuzia na watasema ni upuzi na watasema ni uongo, nimetunga. Lakini mimi nasema haya nimemaliza, nimenawa, nimemaliza. Lakini niseme mtu akitaji kuzungumza na mimi zaidi kwa undani na zile vipengele vilivyobaki, nitatoa namba yangu hapo, wataiona. Amina, mtumishi wa Mungu.
Amina kabisa baba.
Bwana sifiwe.
Amina.
Haya maneno nimeshindwa kujizuia mchungaji, kwa sababu si ni binadamu wa kupita. Ninaweza nikaondoka leo au kesho kutwa, na siwezi kujua na mimi sikupewa taarifa nitaondoka lini. Sasa nitatoa namba yangu 0767 16 52 81. Nimetoa hiyo namba na namba tutaiweka pale, wengine wataiona huko. Mtu aliye na shida ya kupiga simu tutawasiliana, nitampa ujumbe wa mawasiliano ya kuongea. Inawezekana hapa mengine nimeyafupisha kwa sababu tokana tunatumia kama mitambo. Lakini mimi niseme mchungaji, nimekuja kwako hapa kutoa huu ujumbe kwa ajili ya kulijenga kanisa.
Amina.
Na kanisa kulijenga hili sio unalijenga kwa akili zako, lijenge kwa kupitia Roho Mtakatifu. Nimalizie kipengele hiki cha mwisho cha nipunguze kule kiwe vitano vibaki, niweke cha saba viwe saba. Kipengele cha mwisho ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amehimizwa sana kanisa. Roho Mtakatifu atembee ndani ya kanisa na watu wampokee.
Roho Mtakatifu afundishwe kwa bidii sana ili watu wawe na alama. Sasa hivi watu wameanza kupokea alama za mnyama bila kujua. Alama wa Roho Mtakatifu ameshatoka ndani ya kanisa na ndani ya watu. Na kweli, na hii ni sehemu nilikuwa nimekumbushwa kwa sasa, Roho Mtakatifu niiweke na yenyewe ijulikane. Roho Mtakatifu afundishwe kwa bidii. Na kanisa linalofundishwa Roho Mtakatifu na lifundishe kila wakati. Baada hata miezi mitatu minne Roho Mtakatifu anafundishwa au miwili. Roho Mtakatifu anajaa kanisani, na baadhi ya watu wasichelewe kuwa wanabatizwa na kula meza ya Bwana kujenga mwili wa Kristo. Mimi niseme mchungaji, niishie hapa kwa ujumbe kama huu, na Mungu atusaidie.
Amen.
Maandiko nimetoa Wathesalonike kama hivyo 4:13 mpaka na kuendelea. Ufunuo 13 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea mpaka 16. Wataona pale, watumishi watasoma, wataelewa maana ya unyakuo na maana ya mpinga Kristo. Haya maneno sio ya kwangu, ni maneno ya Kristo. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu kunipokea kwa ujumbe kama huu, na jina la Bwana libarikiwe mabara yote ya Afrika. Niseme wachungaji mbalimbali wananifahamu kwa majina, naitwa Emanuel Mashaka. Ni mtu niliyotokea Musoma, lakini ni Msukuma. Lakini mimi ni mtu niliyotokea Musoma, ni sehemu ya Mahanga Mikomaliro, lakini nimetokea kule, chimbuko langu nimetokea Usukumani, lakini nimekaa kule miaka mingi na nimeokoka, nimempokea Kristo miaka mingi leo, lakini huu ujumbe umenifikia na mimi nimeshindwa kujizuia, na jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amina sana. Mungu awabariki Tanzania, wabarikiwe na baadhi ya watu mabara yote, Mungu awabariki.
Amina.
Atakayofanyia kazi huu ujumbe aufanyie, lakini akikataa basi mimi nimenawa. Isije kafikia wakati mbona ujumbe huu aliulalia na alishindwa kuutoa nikadaiwa, haiwezekani. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru Mungu kwa hili. Mungu atubariki. Amen.
Amina.